Uhali gani? Karibu sana Mpenja TV, naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Karibu tuzungumze na Juma Ramadhan Mgunda. Ni faraja sana sana kwangu mimi kijana wa umri wangu, lakini hata kwa mwanamichezo yoyote kuzungumza na alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, mchezaji wa viwango kwelikweli, lakini hivi sasa ni mwalimu wa mpira wa miguu katika timu ya Coastal Union, lakini pia aliwahi kuwa kocha mkuu msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya mwalimu Etienne Ndayiragije. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, kocha mwenye mvuto, kocha mwenye viwango kweli kweli, fahari ya Wanatanga, wanafurahi sana kumuona mara baada ya kuwepo katika kikosi cha Coastal Union, kawa tena mkurugenzi wa benchi la ufundi, lakini hivi sasa amerejea na kibarua chake cha kwanza kinaanza na wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa ndipo penye faraja na penye utamu wenyewe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana.
Kwema.
Alhamdulillah, habari.
Habari safi. Pep Guardiola mnene, hili ni jina ambalo Baraka Mpenja anakuita sana. Lina maanisha nini kwako? Umelipokeaje?
Kwanza nashukuru mtu anapokufananisha na kitu kizuri ni kwamba kuna kitu ambacho umekionyesha. Sasa madhali si jambo baya, basi nimelipokea kwa uzuri kwa kweli.
Faraja sana. Mimi nimefurahi kukutana na wewe, nimefurahi kuzungumza na wewe, lakini natamani kufahamu kwa nini Wanatanga wanakupenda sana? Kwa nini Watanzania wanakupenda sana? Kweli umelitumikia taifa kwa kuichezea Taifa Stars, lakini hata ukiwa nafasi ya mwalimu unafanya vizuri. Watu wanakupenda sana. Siri iko wapi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu sisi binadamu huwezi kukubalika na watu wote na huwezi kupendwa na watu wote, lakini kama wako watu wanakupenda kwa dhati ya mioyo yao, basi nawe ni kuwalipa upendo. Labda niseme tu kitu kimoja ni kwamba mimi nilijiunga na Coastal Union nikiwa na umri wa miaka 23.
Oh, okay.
Na ukiacha nilivyokwenda Uarabuni kwa kipindi cha miaka 6, nilikwenda kujaribu kucheza professional Uarabuni.
Yeah.
Sijawahi kutoka Coastal Union. Na enzi zile ukisajiliwa Coastal Union basi unakuwa mwanachama wa Coastal Union. Kwa hiyo ni mwanachama since 1987.
Do.
Miaka 35 iliyopita. Kwa hiyo inawezekana ni hivyo, kuna wengine, kuna wachezaji waliitwa, kuna watu vitatu, watu katika kizazi chetu kwa tunacheza, kuna waliozaliwa watoto wakaitwa Juma Mgunda, fanya nini. Ni jambo la kushukuru kwamba kikubwa ni kwamba toka nimeingia Coast sijawahi kutoka Coast na sijawahi kuwa mwanachama wa timu yoyote isipokuwa Coastal Union. Hilo lazima ni declare kwa sababu ndio ukweli ulivyo. Labda kwa sababu hiyo.
Umechezea lakini timu ya taifa Taifa Stars kwa mafanikio makubwa. Hata baba yangu mzazi nikimuuliza nitajie wachezaji ambao unawahusudu, hawezi kuacha kutaja jina la Juma Ramadhani Mgunda. Wapo wachezaji ambao wanafikia kile ambacho ulikuwa ukikifanya katika timu ya taifa sasa hivi?
Kwanza unajua kila zama inakuja na kitabu chake.
Yeah.
Kwa hiyo ni zama nyingine. Utaona zama ile nilikuwa nacheza kila zama mimi mwalimu.
Yeah.
Kwa hiyo jukumu hilo pia mimi siwezi kulikwepa. Kwa hiyo labda niseme tu kitu kimoja ni kwamba zama hii wako wachezaji wengi wengi wenye vipaji wazuri kwa zama zao. Sasa saa nyingine kuwalinganisha wachezaji wa sasa hivi na zama zetu, kwanza tuwatendei haki.
Zamani, yeah. Yeah.
Kwa sababu wengi wao kwanza hawajatuona, wengi wao ni watoto wetu sisi.
Yeah.
Au sio? Na bahati mbaya hakuna videos, hakuna kamera kwamba mzee Mgunda alikuwa anacheza hivi au alikuwa anafanya hivi, inabaki tu hadithi. Huyu zamani alikuwa anacheza, sasa ngumu kusadikika. Lakini nikizungumzia kwenye uhalisia wa swali lako ni kwamba mimi naamini kwamba nchi hii vijana wapo wengi wengi tu, lakini ni kwamba tuongeze nguvu.
Yeah.
Tuongeze nguvu ya kuwatayarisha ili waendane na mpira wa dunia unavyotaka.
Juma, nitajie mchezaji ambaye labda unasema huyu nikimwona kama natazama kwenye kioo, kama najitazama mimi kwenye kioo, yani huyu ni mimi, huyu ni Juma Ramadhani Mgunda ambaye yupo sasa hivi katika ligi ya NBC sasa hivi.
Hawa wachezaji wako wengi, lakini niwe mkweli. Kuna mchezaji kijana mmoja ananivutia sana, ndio anayekuja sasa hivi. Maana umesema nitaje kwa sasa.
Kwa sasa.
Sasa na mimi lazima nijaribu kumtaja kijana. Kwa sababu mimi kwanza ni mlevi hasa wa vijana wadogo wenye uwezo.
Si ndio sasa hao? Ndio, ndio.
Kuna kijana mmoja anakuja vizuri sana. Anaitwa George Mpole.
George Mpole. Ndio.
Yule mtoto, yule kijana is a striker.
Hilo lazima niseme kweli, yani kwa muono wangu the way anavyokuja sasa hivi, kwao wanakuja sasa hivi, kama ataendelea vizuri, watu hawatamlewesha sifa, maana kuna kulewa mwenyewe na kuleweshwa sifa. Sasa kama hataleweshwa sifa, akimaintain hiyo performance yake, naamini baada ya muda mchache tu atakuwa ni mmoja wa wachezaji wazuri katika nchi.
Watakuwa wachezaji wazuri katika nchi hii. Tukazie hapo. Mwalimu, kibarua kinakuja wakati ambao Simba Sports Club wanakuja hapa Tanga. Bila shaka tutawapokea jioni ya leo. Kwenye mchezo huu akili yako inawaza nini?
Kwanza nikiri nimepokea kibarua hichi, lakini nimepokea pia katika wakati ambao unaweza kusema ni wakati ambao una changamoto. Una changamoto kwa maana ni kwamba timu nayo kama siku 5 zilizopita, lakini uzuri ni kwamba nimewakuta vijana wako vizuri, wako tayari. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu, basi unaanzia pale alipoishia mwenzio, basi unaendelea. Kwa hiyo kubwa ni kwamba naamini kabisa mchezo wetu wa kesho kutwa utakuwa ni mchezo kati ya michezo mgumu, hautakuwa rahisi kwa pande zote mbili. Labda nikwambie hivi mbili,
Ndio, pande zote hakuna urahisi kwa upande wowote.
ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na yenye ushindani, kwa sababu sisi Coastal Union kiasili ni washindani.
Washindani.
Hata ile alama yetu ya Fox, si unajua Fox?
Ndio.
Sasa Fox ni washindani, wanyama dogo dogo, lakini wanakwenda kwa group.
Washindani.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mechi ijayo itakuwa na ushindani mkubwa. Ni mechi ngumu, tunacheza na timu nzuri na timu ambayo inatoka kwenye mashindano ya kuwakilisha nchi na wamepata matokeo mazuri. Na ukiacha hilo pia ni defending champion, ndio anatetea taji lake, tunalijua hilo. Lakini nikuhakikishie tu ni kwamba vijana wako vizuri, wako tayari kupambana, kwa kuwa tunafahamu, tunajua, tunaelewa tunacheza na mtu aina gani.
Ndio.
Tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo tutazichukua.
Okay.
Na
Mwalimu, umekuwa mfalme wa Mkwakwani kwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya 30 umeniambia hapa. Umecheza mpira Coastal Union, lakini sasa hivi ni mwalimu. Simba si mara ya kwanza kucheza nao, wala si mara ya kwanza kucheza nao ukiwa kama mwalimu. Ni klabu ambayo hata ikija hapa Mkwakwani, Coastal Union na mashabiki wake hawajawahi kusababisha Coastal Union waonekane wageni. Wanajaa kwenye mechi wakisupport Coastal Union. Zungumza na mashabiki wa Coastal Union, lakini zungumza nao kama sasa mfalme wa Mkwakwani.
lazima niseme kitu kimoja. Mimi huwa naamini kwamba fans wetu au supporters wetu, wapenda soka wa mkoa wa Tanga, huwa ni wachezaji wangu wa 12.
Ndio.
Wana nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba wenzao 11 katika pitch wanafanya vizuri. Kwa hili sina shaka. Ninaamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah watajitokeza kwa wingi, watakuja kuisupport timu yao kwa sababu wanajua kabisa wanahitaji nini. Na bahati nzuri nimeongea na vijana na naendelea kuongea nao. Mimi naijua Coastal Union, naifahamu Coastal Union ya mafanikio, huwezi kunitoa.
Yes.
Hii timu imekuwa founded since 1948, I think so. Tumekuwa mabingwa sisi wa Tanzania mwaka 1988.
Ndio.
Mimi nikiwemo.
Ndio.
89 tukaenda Kenya kwenye East African Club Champion. Wakati huo ni East African Central. Zimbabwe wanakuja, Zambia wanakuja, Malawi. Kwa hiyo ilikuwa ni mashindano mazuri sana. Kwa hiyo mwaka ule ndio ilikuwa ndo mara ya kwanza Tanzania kwa Coastal Union kuwakilisha nchi. Tulifika finali nikiwa kapteni wa Coastal Union.
Ndio.
Kwa hiyo
Ndio maana nauliza kwa nini Juma Mgunda wanampenda sana? Kumbe haya yote mimi kijana sasa hivi sikuyafahamu.
nilikuwa mchezaji kiongozi.
Ndio.
Na mwaka 90 vile vile tuliweza kupata nafasi ya pili ya ubingwa wa Tanzania wakati tunacheza ligi ya Muungano. Kwa hiyo utaona tumecheza ligi ya Muungano miaka mitatu, 88, 89 na 90 yenyewe. Kwa hiyo nawajua wapenzi wa Tanga, wapenzi wa Coastal Union huwa wanahitaji nini? Kwa sababu kiasili sisi ni washindani. Sasa mtu mshindani anahitaji nini? Anahitaji ushindi. Kwa hiyo ndio jaribu kuongea na wachezaji wangu waelewe hivyo kwamba kuna changamoto nyingi, lakini lazima waelewe kikubwa ambacho kinahitajika kwa wapenda soka wa mkoa wa Tanga, especially Wanachama na wapenzi wa Coastal Union ni furaha. Na furaha siku zote inaletwa na ushindi. Kwa hiyo tuwaombea hao vijana, naamini kabisa wataenda kutimiza wajibu wao.
Inshallah. Walimu wanavyoingia katika kucheza mchezo wote huwa wanatazama hata mechi za nyuma za wapinzani. Simba Sports Club ametoka kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Amemfunga US Gendarmerie magoli 4, lakini hata ukirejea michezo yake mingine kwa Mkapa amefanya vizuri, na huko ugenini pia hakuondoka na alama, lakini performance yake wengi wakiwa wameridhika nayo. Mwalimu, unapokutana na timu hizi na ukirejea performance yao ya nyuma, huwa unaingia na tahadhari kiasi gani? Unafunguka kucheza na Simba kupishana nao, ama tahadhari kubwa kama ulivyonitaarifu hapo awali?
Labda nikuambie tu kiufundi, unapocheza na fundi basi lazima nawe ujipange kiufundi. Kwa hiyo si rahisi kusema nafanya nini.
Nimeipenda hiyo. Kiufundi, fundi anapokutana na fundi lazima ajipange kiufundi.
Lazima ujiandae kiufundi. Lazima ujiandae kiufundi kwa sababu ni ukweli usiopingika, tunacheza na timu bora yenye wachezaji bora yenye kiwango bora, lakini kubwa nimwambia ni defending champion. Lakini ujue na uelewe Coastal Union tuko kwenye ligi. Hatushiriki tu, tuko kwenye ligi kushindana. Kwa hiyo tunajiandaa kushindana na timu ambayo anatetea ubingwa wake. Kwa hiyo tunajiandaa kwenye hilo, kwa kuwa tunatambua, tunafahamu na tunaelewa hayo yote uliyoyasema. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama hizo naamini kabisa tutazichukua.
All the teams are title contenders. Kama unavyoniambia, Coastal ipo kwenye ligi na wala yani sio kwamba inashiriki tu, lakini inashindana kuweza kutetea ama kuweza kupigania taji la ligi ya NBC hivi sasa. Iliwezekana kwa Young Africans kusimama hapa, alikuwa unbeaten, nyinyi mkamfunga. Huyu Simba ambaye anahitaji kutetea kombe lake ambalo analo yeye hivi sasa, itawezekana kama ilivyowezekana kwa Yanga msimu uliopita?
You waiting and see. Tutazame na tusubiri tuone. Tusubiri tuone kwa sababu haya ni mashindano. Na kikubwa siwezi kutabiri, bahati mbaya sina taaluma ya kutabiri. Ningekuwa labda ni mtoto wa Sheikh Yahaya au mjukuu wake, ningekuwa na saba na saba ya kutabiri. Ninachoweza kukuambia ni kwamba tutaingia kushindana kwa dhati kabisa ili kuhakikisha mwisho yote tunatoa ushindani ulio sahihi na wa kweli, na kwa uwezo wa Allah inshallah kila mmoja anaomba kupata matokeo mazuri, na ndio kila mmoja anaomba. Simba atakuja hapa kutaka matokeo mazuri, na sisi tutacheza nao kuhakikisha kwamba mwisho wa yote na sisi tunapata matokeo mazuri. Kikubwa ni kuambie tu tumejiandaa kushindana na timu iliyo nzuri na bora, na sisi tutajiandaa kwa ubora na kwa uzuri, na at the end of the day kwa uwezo wa Allah tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Inshallah. Niambie hali ya wachezaji ikoje katika kambi? Vijana wana ari, wana morali kiasi gani kupambana na Simba? Hawa kina Morrison na kina Pape Ousmane Sakho ambao wana perform top level of their performance katika mechi zao zilizopita. Vijana unawaambia nini? Wana hali gani?
Labda nikwambie kitu kimoja, ni kwamba mimi kama mwalimu, hiyo ni moja ya kazi yangu. Licha kuwafundisha tu kwamba nini cha kucheza, nini cha kufanya, kuwajenga psychologically ni kazi yangu. Kuwajenga, kuwaona wale ni kina nani. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutacheza na Simba, tutawaheshimu. Tunawaheshimu kama wapinzani wetu, kwa sababu fair play moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu, tutawaheshimu kwa hilo, tunaheshimu kwa ubora wao, tutawaheshimu kwa uchezaji wao, na naamini nao pia watawaheshimu wachezaji wangu kwa uwezo wao.
Tumalizie majeruhi, wachezaji ambao labda watakosekana.
Ni kweli mimi napenda kuwa kila kitu kuweka wazi. Nitakosa vijana wangu kama wawili hivi. Nitamkosa mchezaji wangu, kiungo wangu, mchezaji wangu nitoka naye toka under 20 ya timu ya taifa, na sasa hivi mchezaji wa timu ya taifa amepata majeraha ya mguu kidogo na anaendelea vizuri. Abdul Sop hatakuwepo. Kuna Muhsin Malima pia hatakuwepo. Hao ndio na hakika kwamba wanaweza wasiwepo kwa asilimia kubwa, lakini waliobaki niwaombee tu kwa Mwenyezi Mungu awajalie leo na kesho na siku ya mchezo, basi Mungu awajalie waamke salama nao pia wakatimize wajibu wao.
Bila shaka wanatanga wategemee furaha. Mechi yako ya kwanza unacheza na mnyama, lakini dua ni nyingi kwao, wanakuombea, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana.
Na ni kweli kabisa, umekuja mechi ambayo ni changamoto, ina changamoto nyingi, lakini kuhakikishie tu kwa uwezo wa Allah inshallah, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mwenyezi Mungu kila jambo kwake ni jepesi.
Baraka Mpenja ameniambia bwana, huyu mimi nimempa jina la Guardiola, Guardiola mnene. Kuna vitu unafikiri unafanana na Guardiola?
Mimi nafikiri aliyetoa jina akiulizwa Nafikiri yeye aliyefananisha, nafikiri yeye ndio anaweza. Mimi ninachofanya ni kazi yangu ya kufundisha. Nashukuru watu wanaweza kuona kwamba nafanya nini. Sasa wao wanapotoa mapendekezo yao na majina yao na kufananisha kwao, ninaamini ukiwauliza wao watakuwa na majibu sahihi.
Asante. Maswali yangu mawili ya mwisho, huaga unapopata maswali, unajua ukipiga story hivi kila siku zinakuja story nyingine. Wazungu wamewahi kusema real recognize real, fighters recognize fighters. Wapo wachezaji ambao wanatajwa sana hapa nyumbani Tanzania kama jina lako lilivyokuwa likitajwa hapo awali. Wapo wachezaji kutoka Young Africans, kina Fiston Kalala Mayele wanatajwa kuwa wachezaji ambao wanawavutia watu wengi kama jina la Mgunda lilikuwa lilivyovutia watu wengi wa Tanzania. Wapo kina Sakho ambao wanatajwa tena hivi. Nieleze kama mwalimu, kama mtu wa mpira, Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa aina gani kwako wewe?
Unajua mchezo wa mpira mchezo wa wazi. Na hata kama mtacheza usiku wa manane, basi utatengeneza utaratibu kila watu waone nini kinachofanyika. Mchezaji mzuri kama striker anacheza position ile kama inavyotaka. Lakini sasa mimi naweza kuambia kitu kingine huwezi kuamini.
Niambie kwanza.
Huwezi kuamini. Kuna mchezaji mmoja hatajwi sana. Mimi nikutajia mchezaji anayechipukia ambaye kwa mapenzi yangu ni George Mpole.
Anaichipukia. George Mpole.
Lakini kuna mtu anajua kufunga sana. Lakini utajaji wake si kwa sababu acheza huko kusini maskini. Kwa mchezaji anaitwa Lusajo.
Lusajo Mwaikenda. Arelant Lusajo.
Yes.
Arelant Lusajo.
Lusajo. Mwangalie yule kijana, si striker. Sio striker tu, he's a scorer.
Kuna tofauti kati ya striker na scorer.
Kufunga. Kufunga ni ufundi. Mimi nika strike kweli kweli, nikapata nafasi 10, nikapata 2. Kuna mtu akasema akipata nafasi 3 atazitia zote. Sasa kuna mchezaji kama Lusajo, mchezaji wa Kitanzania. Wewe angalia huyo Mayele mnayomtaja, ana compete na nani sasa hivi? Kwenye score, kwenye kuscore. Na nani mwingine?
Na Mpole, na George Mpole.
Mpole. Sasa mimi akili yangu yote mimi namwangalia Lusajo, namwangalia Mpole. Kwa nini nawaangalia wao? Kwanza ni wachezaji wa Kitanzania. Tanzania, I mean timu sisi kama Tanzania, kama timu ya nchi itafaidika nini na hawa? Mayele anatimiza wajibu wake, is a professional. Amenunuliwa, ameletwa na Yanga kuja kuscore, anatimiza wajibu wake. Je, hawa wa kwetu ambao tunawaona kabisa wana mwelekeo na wako kwenye timu za kawaida tu, wanaweza kushindana na watu wenye timu ambayo iko kwenye top level, ni timu ambayo mahitaji yao kwa asilimia kubwa ni mazuri. Kwa mimi akili yangu yote iko kwa hawa. Kama hawa wanaweza kufanya hivi, je, wakiwa katika maeneo kama wanaofanya wenzake watafanya nini? Kwa kubwa ni kuwa motivate hawa vijana ili waendelee kufanya vizuri, waendelee kushindana na hao. Na mimi ninachofurahi ni kitu kimoja, wakija professional wazuri ambao especially kwenye position ya scoring. Unajua sasa hivi tatizo la kuscore ni tatizo la kitaifa. Sasa naamini kwamba hawa vijana wetu nao watajifunza kutoka kwao. Swala si professional tu. Tunataka aje professional ambaye hapa hata anaondoka ataacha legacy.
Atatoa funzo kwa
Atatoa funzo kwa hawa wa kwetu. Naamini hivyo. Ndio maana mimi kwenye hilo na tofauti kidogo. Ukiniambia leo Mayele, Mpole, Lusajo, niwe mkweli. Niwe mkweli nafsi na Ramadhani. Mimi nita declare kwa vijana wangu wenzake Mpole.
Lusajo na Mpole. Okay.
Sasa kama wanaweza kucheza huku wana compete na professional, kwa sababu Mayele is a real professional. Au sio? Lakini wanaweza compete na, angalia ile ushindani wao wa kufunga. Sasa unafikiri mimi kama mwalimu, kama Mtanzania nitabezi wapi?
Kama Mtanzania. Ndio.
Hilo kubwa, lakini na appreciate Mayele mchezaji mzuri, anaitendea haki position yake, lakini na wachezaji wangu wazuri wa Kitanzania wazuri wawili ambao wanaleta ushindani na yeye, ni jambo jema sana.
Tumalize, ilikuwa moja. Tumemzungumzia Mayele, lakini hawa ni mastriker. Kuna mastriker na scorers hapa. Huyu Pape Ousmane Sakho, kwako wewe ukimuona unamuonaje? Ni mchezaji wa aina gani?
Ni mchezaji mzuri kutokana na position yake. Kama nilivyosema awali, is a professional. Kwa anajua majukumu yake. Anajua majukumu yake. Sasa mimi nitakwambia kuna vitu vingine hawa watu hawafikiriwi. Hawafikiriwi hata kidogo.
Kwa mwalimu unataka kuniambia kuna mtu wa kumfananisha naye? Pape Ousmane Sakho?
Kwa wachezaji wa Tanzania. Tanzania siwezi kuwafananisha sana, lakini tofauti inakuja.
Sakho anacheza Simba Sports Club. Umemwona Sakho kwenye ubora wake kwenye mechi zipi? Be honest.
Za kimataifa.
Sasa wewe Mpole utamuona wapi? Mpole mpaka tumuona juzi kwenye ripoti ya timu ya taifa, tumeonyesha kumbe kunao watu. Sasa Sakho anacheza na watu ambayo kwenye level ile ambayo ametokea. Kwa hivyo tutamuona mzuri. Sakho achezi ndani huko.
Anacheza.
Ukilinganisha anavyocheza nje na anavyocheza ndani, ni sawa sawa? Kwa nini? Kwa hiyo kumfananisha yule kwa performance yake na timu za nje na kufananisha wachezaji wetu kwa ushindani wa ndani, kwanza tutakuwa tuwatendee haki vijana wetu. Hatuwatendee haki kabisa. Tukubali kwamba tuna vijana wetu na wanaweza. Mimi nitakupa mfano mwingine kwa central defenders wa nchi hii. Bakari
Bakari Mwamnyeto. Kijana wako ni uzao wako kabisa, wanako kabisa yani.
kabisa. Toka chini anachezaje, anafanya nini? Lakini wanapewa hadhi ya kawaida tu. Wanapewa hadhi ya kawaida tu. Tujaribu kuwatendea haki hawa. Na wao wakiona vile wataibuka wengine. Kwamba tukiwathamini watathaminiwa na watu wengine. Nikuulize wewe kabisa, muangalie Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukiangalia na central defender wengine ambao ni professional.
Anawazidi vingi.
Kuwa mkweli. Nani mzuri kuliko wale wengine?
Bakari anafanya vizuri. Anavaa ni nahodha wa timu ya Young Africans, lakini akipewa nafasi katika timu ya taifa, bila shaka kama ulivyosema mpira ni mchezo wa wazi, hata ukicheza usiku utaona Bakari is doing good.
Basi ni vijana wako wengi tu. Wakina Mangalo, kuna beki mmoja yuko Kagera, yuko watu waje kule.
Biashara.
Biashara, wako wengi.
Abdulmajid Mangalo.
Tuwa motivate hawa. Wakifanya vizuri tuwapongeze, na wakifanya vibaya tuwaambie ili wapunguze ubaya wafanye vizuri.
Nikushukuru sana mwalimu, bila shaka nimeridhika na nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Mimi niongee na Wanatanga. Siku ya mchezo Wanatanga wakutane na wewe, waje kukusapoti, lakini pia watazame mchezo mzuri wakiona pia Simba Sports Club. Kuna watu nimekutana nao asubuhi kwenye magazeti wameniambia sisi Wanatanga lakini tunaishabikia Simba. Hao wanaweka katika kundi gani?
Unajua utashi wa mtu ni wa nafsi yake. Sawa, kama mtu amesha declare hivyo, wewe utamfanya nini?
Okay.
Lakini nataka nikwambie huwezi amini. Na watu wengi hawaamini hilo. Unajua kuna watu wako Coast tu. Na kuna wengine wako African Sports tu.
Ndio.
Unaweza kuamini hilo jambo? Sasa nakwambia leo. Wapo Coast ni Coast kabisa. Humwambii chochote. Humwambii Simba, humwambii Yanga. Yeye ni Coast tu. Wapo. Wapo. Ukimwambia Simba, ukimwambia Yanga hakuelewi.
Taki kabisa.
Wapo. Wapo na naamini wapo. Na ukitaka kujua wapo, utawaona kesho kutwa. Wapo wa Coastal na wajua. Wapo. Real Coastal. Wanatoka kwenye mioyo yao. Wapo. Kwa hiyo Coast ni timu ya zamani. Ukizungumza timu za zamani nchi hii, huwezi kuitoa Coastal Union. Ushanifahamu? Simba walikuwa Sunderland, wala hawakuwa Simba. Walikuwa Sunderland. Lakini Coast kama ise Coast ni wenyewe Coastal Union toka ilivyoundwa miaka 74 iliyopita. Kwa hiyo wapo na watu wale waliozaliwa wakalisishwa Coast wapo. Vijana wadogo tu, huyo hana Simba wala Yanga, na kijana mdogo tu kazaliwa kwao Coast, anachipukia, anakuwa, anaiona Coast. Kwa hiyo ni Coastal Union. Kwa hiyo wapo Coastal wala kindakindai kabisa wapo.
Wow.
Kwa hiyo hao mbia wengine wanasema wao ni Simba wala nani, wala huwezi kuwachukia, ni haki yake ya kimsingi kabisa kwamba mimi napenda Simba.
Uhuru, kuna uhuru pia wa timu.
Ni uhuru wake, mimi naipenda Simba na Simba haichagui. Unajua kuna watu wengine wako Dar es Salaam wako wapi kina pia Coast. Wapo. Coast na miaka 74.
Ndio.
Sasa ya leo hiyo ina watu wake pia. Ina watu wake.
Mwalimu, nikushukuru. Hautakuwa mchezo rahisi kwa timu yoyote ile. Tunamalizia hapa.
Ni kweli.
Hautakuwa mchezo rahisi.
Kwa timu yoyote ile ni mechi ya ushindani, ni mechi ya kutafuta matokeo, watu wana malengo yao. Kwa hiyo nikwambie kabisa tumejiandaa kushindana na timu ambayo ni nzuri, yenye wachezaji wazuri, yenye wapendwa wengi huko Tanzania, lakini sisi tuna wapendwa wetu wengi hapa Tanga. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini mwisho wa yote Mungu ndiye anajua itakuwaje.
Nikutakie
Tusubiri dakika 90 halafu tutajua nini kimetokea, lakini mwisho ni kwamba najiandaa kushindana na tuko tayari kushindana.
inshallah.
Asante sana.
Nikutakie kila la heri.
Shukrani.
Amejiandaa kushindana na atashindana kweli. Maneno haya ya Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda. Mimi nimefurahi sana kuzungumza naye na imani pia wewe ambaye umetazama mahojiano haya umefurahi vilivyo kweli kweli. Mwenzangu nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV tunaodhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi, Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu, Kariakoo Big Bone ndio wanapatikana, lakini pia Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vyote vya michezo, Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, pamoja na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina 4, bila kusahau mitambo mpesa aina XMG. Mpaka wakati mwingine, naitwa Lwatan Abdulaziz, kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.